Tutaanza kushughulika na kusuluhisha milinganyo za vizidishi vya namba sehemu au desimali. Naambia suluhisha milinganyo za ndio za vizidishi vya desimali. Suluhisha, tutaandika 1 juu ya 4x toa 1 juu ya 2 ni 5 juu ya 8. Haya, itafanya nini? Itaandika 1 juu ya 4x ni toa 1 juu ya 2 ongeza 1 juu ya 2 itatupa 5 juu ya 8 ongeza 1 juu ya 2. Tumeongeza 1 juu ya 2 upande huu, tutaongeza 1 juu ya 2 upande huu. Itakuwa ni 1 juu ya 4x. Itakuwa ni 5 juu ya 8 ongeza 1 juu ya 2. Haya, hii tunataka hizi zifanane. Kwa hivyo nitafanyisha tu hii ingine iwe 8 kufanyisha kazi yangu iwe rahisi. Itakuwa 1 juu ya 4x. Hapa zidisha na 4, hapa ya juu zidisha na 4. Ni 5 juu ya 8 ongeza 4 juu ya 8. Haya, 1 juu ya 4x ni 9 juu ya 8. Haya, tutatoa hii upande huu kwa kutumia kinyume kizidishe. Haya, 4 juu ya 1 zidisha na 4 juu ya 1. Kwa hivyo x itakuwa ni nini? Gawa na 4, 1, gawa na 4, 2. X itakuwa 9 juu ya 2. Hiyo ndio jibu. Swali ya pili, kuna 1 juu ya 3x toa 1 juu ya 6 ni 1 juu ya 5, 15x ongeza 1 juu ya 2. Haya, ile kitu unafaa kufanya ni kutoa hizi upande zote uziweke pamoja. Kwa hivyo hapa tutafanya nini? Tutatoa 1 juu ya 15x. Tutatoa 1 juu ya 15x. Tutaongeza 1 juu ya 6, tutaongeza 1 juu ya 6. Haya, hii inaenda, hii inaenda. Itakuwa ni 1 juu ya 3 toa 1 juu ya 15, itakuwa x, x, x. Itakuwa ni iko na usawa na 1 juu ya 2 ongeza 1 juu ya 6. Haya, hapa uko na 1 juu ya 3. Utafanya nini iwe ifikie 15? Zidisha hii ya chini na 5, zidisha juu na 5, 5 juu ya 15 itakuwa ni x, toa 1 juu ya 15x itakuwa ni, haya, hapa zidisha na 3, zidisha na 3 ili hii iwe ifanane. Itakuwa ni 3 juu ya 6 ongeza 1 juu ya 6. 4 juu ya 15 x itakuwa ni 4 juu ya 6. Haya, hapa tutatumia kinyume kizidishi, zidisha 15 juu ya 4, hapa tutazidisha 15 juu ya 4. Haya, kwa hivyo x itakuwa ni nini? Hapa gawa na 4 1, gawa na 4 1, gawa na 3 2, gawa na 3 5. X itakuwa ni 5 juu ya 2, itakuwa ni 2.5. Kwa desimali. Haya, tuendelee. Hapa kuna swali ya tatu, 1 juu ya 2 y ongeza 3 juu ya 5 itakuwa ni 2 juu ya 5 y toa 1 juu ya 2. Haya, ile kitu tutafanya ni nini? Ndaandika acha nipeleke hii nusu upande huu, alafu hii upande huu. Haya, nipeleke upande huu. Haya, toa 2 juu ya 5 y, toa 2 juu ya 5 y.
Toa 3 juu ya 5, toa 3 juu ya 5. Hizi zitatolewa, hizi zitatolewa. Itakuwa ni 1 juu ya 2 y, toa 2 juu ya 5 y. Itakuwa ni hasi 1 juu ya 2, toa 3 juu ya 5. Haya, sasa ile tutafanya ni nini? Tutazidisha, haya, tuandike 2 5. Tukizidisha itakuwa ni 2 4 6 8 10. Vizidishi vyake itakuwa hivyo. Haya, 5 10. Kwa hivyo hii inafaa kubadilika iwe 10 na hii iwe 10. Pia hapa iwe 10 10. Haya, tumefanya nini ifike 10? Zidisha na 5, zidisha ya juu na 5. 5 y. Hapa zidisha na 2, zidisha ya juu na 2. 4 y. Haya, hapa tumezidisha na 5, zidisha na 5. 5 hasi 5. Hapa tumezidisha na 2, zidisha hii ya juu na 2, 6 hasi 6. Tushaandika, iko sawa. Kwa hivyo hapa itakuwa ni y juu ya 10. 5 toa 4. Tuwezi andika 1 y. Y andikwi hivyo. Kwa algebra wa watu wanafaa kuzoea kutoandika hivyo. Ni y juu ya 10. Haya, toa 11 juu ya 10. Haya, zidisha 10, zidisha 10. Kwa nini? Tunataka kutoa hii 10. Haya, itakuwa ni hii ni hasi 11. Wacha tuendelee. Haya, swali ya 4, 1 juu ya 8, ba ongeza 2, itakuwa ni 1 juu ya 3, ba toa 2. Iko na usawa na hii. Haya, zidisha kwanza, au kitu cha kwanza tunaweza andika hivi 3 8. 3 8 itakuwa ni vizidishi vyake 3, ni vigawe. Itakuwa ni 3 6 9, 12, 15, 18, 21, 24. Itakuwa ni 8 8 16 24. Ndio hii na hii. Kwa hivyo hapa taandika, tabadilisha iwe 18, hapa 18, 28 na 4, 24, 24, si 28, 24. Hapa tumefanya nini? Tumezidisha na 3, hii ya juu zidisha na 3. Hapa tumezidisha na 8, zidisha hii ya juu na 8. Kwa hivyo itakuwa ni 3 juu ya hii. Haya, tumia tabia ya vigawe, tabia ya kigawe. Itakuwa ni 3 juu ya 24, 2 zidisha na 2 ni 8 juu ya 24, ba toa 8 juu ya 24, ba 2. Hii itakuwa ni 3 ba juu ya 24 ongeza 6 juu ya 24. Usifanye iwe kwa muundo rahisi bado. Bado usifanye iwe hivyo. Itakuwa ni ngumu kuongeza hizi baadaye. Labda kutakuwa na shida. 8 ba juu ya hii toa 16 juu ya 24. Haya, hapa tutafanya nini? Nitatoa 3 ba juu ya 24, nitoa 3 ba juu ya 24. Nitafanya nini? Nitaongeza 16 juu ya 24. Hapa nitaongeza 16 juu ya 24. Hii imetolewa upande huu na hii imetolewa upande huu. Itakuwa ni nini? 6 juu ya 24 ongeza 16 juu ya 24 itatupa 8 ba juu ya 24 toa 3 ba juu ya 24. Itakuwa ni nini? 24 juu ya itakuwa ni 2 2. Itakuwa ni 5 ba juu ya 24. Haya, Sasa kutoka hapo zidisha na 24 juu ya 5, zidisha na 24 na 4 juu ya 5. Gawa hii gawa hii itakuwa ni ba ni 22 gawa 5 juu ya 5. Hiyo ndio jibu. Sitafanyisha iwe desimali. 5, 1 juu ya 5, 1 juu ya 5, z ongeza 4, 3 juu ya 4. Haya, 1 juu ya 5, utaandika 1 juu ya 5, z ongeza 1 juu ya 5, 4. Utarudia hii alama hapa, uandike hivi. Haya, ni 3 juu ya 4. Haya, itakuwa ni 1 juu ya 5, z ongeza 4 juu ya 5, iwe 3 juu ya 4. 1 juu ya 5, z ongeza 4 juu ya 5, toa 4 juu ya 5, itakuwa 3 juu ya 4, toa 4 juu ya 5. Haya, andika 4 5, lakini tunajua itakuwa tu ni 20. 4 8 4 8 12 16 20 5 10 15 20. Haya, itakuwa ni 1 juu ya 5 z itakuwa ni hapa juu ya 20 20. Zidisha na 5 imefikia 20, zidisha juu na 5 15. Zidisha na 4 imefikia 20, zidisha hii ya juu na 4 16. Itakuwa ni 1 juu ya 5 z hasi 1 juu ya 20. Zidisha na 5 juu ya 1, zidisha na 5 juu ya 1. Z itakuwa ni nini? Itakuwa ni gawa na 5 1, gawa na 5 4. Itakuwa ni hasi 1 juu ya 4. Hii ndio jibu. Suluhisha za vizidishi vya desimali. 1, 8.2x ongeza 5 ni 9.1. Itakuwa ni nini? Utaandika 8.2x ongeza 5 toa 5 ni 9.1 toa 5. Aya, 8.2x itakuwa ni 9.1 toa 5 e itakuwa ni 1.4. Itakuwa ni e ni 4.1. Aya, gawa na wacha nibadilishe kwanza. Itakuwa ni e juu ya 10 ni 41 juu ya 10. Tumia kinyume kizidishi. Aya, utapata nini? E itakuwa ni 1 na e gawa na 41 1 gawa na 41 2. Hii ni 1 1. Kwa hivyo x ni 1 juu ya 2. Hii ndio jibu. Au unaweza badilisha iwe desimali 0.5. Hii pia ni jibu. Aya, ya pili 0.4x ongeza 0.4 itakuwa ni 0.6x toa 2.4. Aya, toa 0.4x toa 0.4x. Aya, Na hapa ongeza 2.4 ongeza 2.4. Hizi zitatolewa na hizi zitolewe. Itakuwa ni 0.4 ongeza 2.4 ni 0.6x toa 0.4x. Itakuwa ni 0.2x bila hata kuangalia. Hapa ni 2.8. Aya, itakuwa ni 2 juu ya 10 x ni 28 juu ya 10. Hapa usiweke kwa muundo rahisi kabla ya kuangalia kama inaweza kusaidia kwanza. Hapa nikiandika hivi nataka kutoa hii 10 hapa. Wacha nionyeshe. Zidisha na kinyume kizidishi, zidisha na kinyume kizidishi.
Itakuwa ni x ni 2 gawa hii 14, 14. Kwa hivyo x ni 14. 3. 0.16x toa 0.24 itakupa 0.64x toa ongeza 1.96. Haya, hapa taandika 0.16 toa 0.16, hapa toa 0.16. Ndio. Hapa toa 1.96 toa 1.96. Haya, e e e e 0.24 toa 1.96 itakuwa 0.64 x toa 0.16 x itakuwa ni hasi 2.00. La, hii tutaongeza hivi, itakuwa ni 2, tutapeleka moja juu, itakuwa ni hasi 2.20 itakupa sifuri nukta, itakuwa nini? 8 4 8 4 8 x. Aya, hasi 220 juu ya 100 itakupa 48 juu ya 100 x. Aya, hapa tazidisha na 40, na 100 juu ya 48 ili tutoe hizi upande huu. Zidisha na 100 juu ya 48. Itakuwa ni nini? Gawa na 2 hii, gawa na 2 1 1 0. Gawa na 2 55, gawa na 2 12. Kwa hivyo x ni 55 gawa 12. Hii ndio jibu. Ndiache tu ikiwa hivyo kwa sababu sitaki kufanyisha iwe desimali, itakuwa ni kazi mingi sana. Haya, 4 0.05 x ongeza 0.20 x ongeza 6 ni 3.75. Toa mabano kwanza, 0.05 x ongeza 0.20, hii itazidishwa na hii, nazidisha na hii. Tumia alama inayofanana hii, rudia alama 0.206 itatupa hii jibu. Haya, hapa ni 0.05 x ongeza 0.20 x itakuwa ni 2 juu ya 10 zidisha 6. 2 juu ya 10 zidisha 6 itakuwa ni 12 juu ya 10. Itakuwa ni 1.2. Itakuwa ni ongeza 1.2 itatupa 3.75. 0.25 x ongeza 1.2 itatupa 3.75. 0.25 x ongeza 1.2 toa 1.2 itakuwa ni 3.75 toa 1.2. 0.25 x itakuwa basi ni nini? Hii toa hii itakuwa ni 5 5 2 5 5. Kwa sababu 5.75 toa 1.2 itakuwa ni nini? 5 5 2. Kwa hivyo hapa tutaandika nini? E juu ya 100 x ni 255 juu ya 100. Zidisha na 100 juu ya 25, zidisha na 100 juu ya 25. Aya, hapa gawa na 100, gawa na 100. Gawa na 5, 5, gawa na 5, 5 1. X ni 51 juu ya 5. Tunaweza badilisha iwe desimali kwa njia rahisi sana. Zidisha na 2 hapa chini, zidisha na 2. Itakuwa ni 1 1. Itakuwa ni 1 0 2 juu ya 100, juu ya 10.
Itakuwa ni 10.2. Pia inaweza kuwa ni jibu. 5, 0.05 x toa 10 ongeza 0.06 x itakuwa ni 2.55. Haya, tumia tabia ya, ni tabia ya vigawe, tabia ya ugawi, tabia ya ugawi. X, rudia hii alama, andika 0.05 zidisha 10 ongeza 0.06 x ni 2.55. Haya, itakuwa ni 5. Acha nisiandike hivyo. Hapa hii ni 5 juu ya 100 zidisha 10 itakuwa ni nini? 5 juu ya 10 itakuwa ni 0.5. Kwa hivyo itabadilika hiyo hivyo. Itakuwa ni 0.05 x toa 0.5 ongeza 0.06 x itatupa 2.55. Weka fungu zinazofanana pamoja, 0.05 x ongeza 0.06 x toa 0.5 ni 2.55. 0.11 x toa 0.5 hii hapa, ongeza 0.5 tena ili tutoe upande huu, 2.55 ongeza 0.5 itakuwa ni 0.11 x itatupa 2.55 ongeza 0.5 5 0.1 itakuwa ni 3.05. 11 x gawa 100 ni 305 juu ya 100. Zidisha na 100 juu ya 11, zidisha na 100 juu ya 11. Itakuwa hizi tutatoa hizo zote. Haya, x itakuwa ni nini? 305 juu ya 11. Ndaiacha ikiwa hivyo. Ukitaka kufanyisha iwe namba mchanganyiko sawa, ukitaka kuacha ikiwa hivyo sawa, ukitaka kubadilisha iwe desimali sawa. Haya, asanteni, leseni imeisha hapo.